Tumie kikao hiki kujadili masuala yafuatayo: kutathmini maendeleo yaliyofikiwa katika sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari, kuainisha changamoto mbalimbali zinazotukabili na kujadiliana masuluhisho yake, kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali kwa lengo la kuboresha huduma za kidigitali, kuangalia mustakabali wa sekta yetu kwa kuzingatia mabadiliko ya teknolojia duniani, kutathmini jitihada zinazolenga na kuboresha mazingira ya ubunifu wa kampuni changa, kutathmini jitihada zinazolenga kuhakikisha usalama wa taarifa na mifumo na kujenga uelewa wa pamoja kuhusu uchumi wa kidigitali. Mafanikio hayo ni kama ifuatavyo: Ufikishwaji wa miundombinu ya mawasiliano ya mkongo wa taifa katika wilaya 109 kati ya wilaya 139 sawa na asilimia 78, ambapo uwepo wa miundombinu hii itawezesha utoaji wa huduma za mawasiliano kuwa bora na kuwafikia wananchi wengi na hivyo kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi. Huduma za simu za viganjani zimeboreshwa na watumiaji wameongezeka. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2024, jumla ya kadi za simu milioni 86 na laki nane zilikuwa zimesajiliwa. Faida kubwa ya uwepo wa mawasiliano nchini ni kuwezesha utoaji wa huduma za kidigitali kwa wananchi na hivyo kukuza maendeleo ya uchumi kupitia biashara mtandao. Gharama za kupiga simu na internet zimepungua kutoka shilingi 24 na senti 28 kwa megabyte moja kwa mwaka 2024 hadi kufikia shilingi 9 na senti 35 kwa megabyte moja kwa mwaka 2024. Kupungua kwa gharama hizi kutawezesha ukuaji wa sekta kutokana na kuongezeka kwa watumiaji wa internet na hivyo kuwezesha huduma za kidijitali kuwafikia wananchi wengi na kuimarisha mfumo wa biashara mtandao.
Maneno matatu tu kutoka Bunge ambayo tunaweza kusema tunayaona kwa sababu tunasema kwa niaba ya wananchi. Jambo la kwanza ni kuendelea kuimarisha uwezo wa data, kwa maana kwenye minara yetu. Tunaweza kuwa tuna mpango mzuri, lakini utekelezaji wake ukawa mgumu. Mtu akifungua simu, hata kufungua ile picha ikiwa bora tu kidogo haifunguki. Sasa paka atoke kule kijijini kule Maneromango paka afike Dar es Salaam, atajikuta kwamba mambo yamempita. Waziri, sisi kama bunge tunaendelea kuhimiza swala la malipo ya kidijitali. Malipo ya kidijitali yatasaidia hata ukusanyaji wa kodi. La tatu la mwisho ni gharama za bando. Tunaweza kufanya yote haya, lakini mtu akawa hana uwezo wa kununua bando, na mmesema vijana wengine mmewaita kutoka vyuo hapa. Sasa kama atakuwa bando iko gharama juu, atajikuta hana access na ana simu na ana mitandao kwa maana imeimarishwa, lakini mwisho wa siku gharama ya kuafford anakuwa hana.
Kwa pamoja tuliweza kufanya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara 758 ya mawasiliano ambapo mpaka sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 50, pamoja na kuongeza nguvu minara 304 kutoka 2G kwenda 3G, 4G, 5G ambapo utekelezaji wake umefanyika kwa asilimia 100. Jambo la pili ambalo tumeweza kufanya kwa pamoja na private sector, tumeweza kupeleka huduma za Wi-Fi kwenye maeneo ya umma na mashuleni nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la tatu ambalo pia tumeweza kulifanya kwa pamoja kwa kushirikiana na sekta binafsi ni kukamilisha kwa majadiliano kati ya serikali na watoa huduma za mawasiliano ambapo inatarajiwa mnamo mwezi Machi mwaka huu Umoja wa Watoa Huduma wa Mawasiliano, Consortium of Telecom Operators, watakabidhi miundombinu ya mkongo wa mawasiliano wa serikali pamoja na kusaini mkataba wa uwekezaji.